But I was a young politician. But I respected them. Martin Shikuku. When they were senior, I was also in parliament, but a very junior young man. But I did not waste my time insulting the seniors. And I did not waste my time telling the people that I am not able to do my work because there's a senior politician in parliament. Wacha bwana, kama wewe umeshinda kazi, sema umeshindwa. If you are unable to perform, you are unable to perform because you are not performing. It is not Musalia who is stopping you from performing. I don't even sit in parliament. Mimi si mjumbe. Wakati huu opposition iko disjointed, disorganized, disoriented. Yani ni opposition ya DDDD. Eh? Opposition ya DDD. Disorganized, disoriented, disconnected, disoriented, dishonest. Mimi nataka niwaambie saa hii watu wanazidi kusema ati oh, hakuna maendeleo katika sehemu hii na nini. Iko inaendelea. Tumezungumza jana, wengine wamezungumza hapa, sitaki kurudia hayo. Kuna injinia moja alikuwa PS kwa barabara, saa hizi ameingia siasa, anatafuta kiti, na alikuwa PS kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Huyo PS alisema, na iko kwa media, alisema kwamba he advised President Uhuru that the road ya Mau Summit kufanya dual carriageway kupitisha iende paka Malaba, that it was not economically viable. Hii barabara kwanza, mmesikia hiyo? Yaani hiyo barabara ya Mau Summit ambayo serikali ya Ruto inajenga kukuja upande huu ili mufike Nairobi badala ya masaa 8 mufike in 4 hours or 3.5 hours muwe Nairobi. Mtu akasema kwamba that road is not economically viable. Ni wangapi miongoni wenu mumekuwa na wasiwasi kwa sababu watoto wenu ama jamii wenu wamelala usiku kwa mabarabara kwa sababu imefungana na hawawezi kufika Nairobi wala hawawezi kuja huku? Si ni wengi sana mnakuwa na wasiwasi kwa roho. Sasa mtu anasema it is not economically viable. Population ya Uganda inashinda population ya Kenya, ama tuko karibu just slightly. Alafu DRC population ni 100 million na zaidi. Population ya South Sudan ni mamilioni hizo tena. Alafu kuna Rwanda, alafu kuna Burundi. Hawa wote uchumi wao unategemea barabara hii na reli ya SGR ambayo inapita hapa ikienda paka pwani Mombasa. Alafu mtu anasema I have advised the president that this road is not economically viable. Yani, if Uganda is our biggest trading partner, why isn't this road economically viable? Kwa hivyo, Magharibi Lobby Group, I want you to think beyond the election.
Think about continuity, not of the individual, not of the person in office only. Think about continuity of the projects that have been started, which are important for Western region. Think about the continuity of those projects. Which government, if they are threatening that it is not economically viable, then that means if they get a chance, they will stop that road. If they get a chance, they will not want to complete the SGR to go to the border. If they get a chance, they might want to stop recruitment of teachers in a fair way for the rest of the Kenyan people. So you must look at this thing as a bigger challenge. Na mimi nimekuja kuzungumza hapa kwa watu wetu kwa sababu hii siasa ambayo tunaenda kwa mkutano ama tunangoja kwa matanga, you confuse people kwa matanga. Tutengeneze mikutano ya siasa kama hii, tuongee siasa hapo, tuachane na watu wa matanga wazike wale wanakufa nao. We must speak to our people. Mimi niliingia siasa nikiwa na miaka 29. Nimefanya kazi na senior people kama Ellen Wameo, Joshua Ngatia, Burudi Nabwera, Elijah Mwangale. But I was a young politician. But I respected them. Martin Shikuku. When they were senior, I was also in parliament, but a very junior young man. But I did not waste my time insulting the seniors. And I did not waste my time telling the people that I am not able to do my work because there's a senior politician in parliament. Wacha bwana, kama wewe umeshinda kazi, sema umeshindwa. If you are unable to perform, you are unable to perform because you are not performing. It is not Musalia who is stopping you from performing. I don't even sit in parliament. Mimi si mjumbe.